Mimi kumbukumbu yangu ya mwanzo kabisa ya jumba hili la Arnautoglo ni kuwasikia wazee wakihadithia kuwa lilijengwa na George Arnautoglo, alikuwa Mgiriki huyu, naye alikuja hapa Tanganyika tuo na akafanikiwa sana na akatajirika hapa. Basi kwa mapenzi yake na kuonyesha shukurani kwa Afrika akawajengea jengo hili, ukumbi huu, na ni jengo kubwa, ili shughuli zao Afrika zote wafanye hapa, wakiwa na mikutano, wakiwa na harusi, wakiwa na kitu gani, basi waweze kukutana hapa. Mimi labda na miaka kama 10 hivi nakumbuka kuingia jengo hili, na nakumbuka hapa kulikuwa na ile wanaita grand piano ilikuwa imeweka hapa, lakini wazee wanasema pale Arnautoglo juu kwanza kulikuwa na picha pale ya King George, alafu baadaye ikawa picha ya Queen Elizabeth, Malkia Elizabeth wako pale. Na historia kubwa ya ukumbi huu ambayo watu wanaweza kuikumbuka ni kuwa hapa ndio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba taifa, alipoanza siasa zake za kudai uhuru wa Tanganyika, kwa sababu hapa tarehe 17 Aprili mwaka 1953 kulikuwa na uchaguzi mkuu wa chama cha TAA, na nafasi ya rais waliokuwa wanagombea ilikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere dhidi ya Abdu Sykes, ambaye yeye alikuwa kwanza acting president na pili alikuwa ndio katibu. Mwalimu anatizama hapa, wale wanachama watano wanamtizama Mwalimu, hakuna anayemjua huyu nani, lakini wanasikia kuna mtu Nyerere, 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 lakini hawamjui. Mtu alikuwa anamjua ni Abdu Sykes, ambaye ndio yeye kamjulisha kwa watu na yeye ndio anashindana naye kwa nafasi ile. Lakini kisa kirefu ni kuwa walipanga kuwa sasa sisi tunakwenda kwenye uchaguzi huu wa 53, chama tumkabidhi Nyerere au rais. 54 tunaunda chama cha TANU, na yeye Mwalimu Nyerere ndio atakaongoza mapambano dhidi ya Uingereza, sisi kudai nchi yetu. Uchaguzi ulikuwa wa nani anamtaka Nyerere kwa mikono, na ukitaka habari hizi zimeandikwa, zipo, ni documented. Lady Judith Listowel kwenye kitabu chake The Making of Tanganyika kilichapwa mwaka 1965 ameeleza uchaguzi huu. Kwanza meneja wa Arnautoglo Hall alikuwa Mzee Chihota. Huyu alikuwa na masomo Uingereza, akafia kule kule. Baada ya kifo cha Chihota, nafasi ile ya meneja Arnautoglo akachukua Dennis Pombea. Lakini watu wangapi walikuwa wanamjua? Watu wachache sana. Dennis Pombea akimjua Julius Nyerere na akipenda achukue nafasi ile. Kasella Bantu akimjua Mwalimu Nyerere na ndio alimpeleka kumjulisha kwa Abdu Sykes. Sasa basi wamefanya uchaguzi ule na Mwalimu akashinda kiti kile. Wanahistoria wetu historia hii hawaijui. Mwalimu Nyerere mwenyewe hajapata kueleza. Mwalimu anasema tu wakanichagua mimi nikawa president, lakini haelezi nini. Lakini kulikuwa na kamati ndogo ndani ya chama cha TAA. Yuko mwenyewe Abdu Sykes, Hamza Mwapachu, Sheikh Hassan bin Amir, Saidi Chaurembo, Stephen Mhando na mzee John Rupia. Hawa ndio walimtanguliza mbele Mwalimu Nyerere na walishinda, na Mwalimu akashinda uchaguzi akawa rais wa tano mwaka 1953. Na ukitaka hizi habari, Tanganyika Standard mwezi Juni tarehe 19 mwaka 53 walichapa kwenye gazeti lao uongozi mzima wa African Association. Na utashangaa ndani ya uongozi ule utakuta wapo watu wa Kenya, wapo Wanyasa kama huyo Dennis Pombea alikuwa Mnyasa, Dome Budohi huyo alikuwa mtu Mluya kutoka Kenya, wote viongozi katika African Association. Sasa hapa ndio mwanzo kuambieni, hapa pana historia kubwa kubwa sana.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Ukombozi, kipindi ambacho kinaangazia harakati mbalimbali ambazo zimefanywa na wazee wetu wa enzi hizo, na sasa tunapata masimulizi yao. Tunaangazia kwa kiasi gani waliweza kupambania nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, na hii leo tunakaa madarakani na viongozi mbalimbali wakiongoza kwa amani na utulivu. Nimekutana na Mzee Mohamed Saidi, mzee mashuhuri, mwandishi wa vitabu, lakini mwenye kujua historia kubwa ya nchi yetu, na hapa tunakuja kupata yale ambayo aliyafahamu katika harakati nzima ya wazee ambao walipigania uhuru. Umesikia akieleza ukumbi huu jinsi ulivyotumika Wanatoglo katika kuweka mambo sawa, kukutana wazee na kupanga kwa kiasi gani wanaweza wakaunda chama na kwenda mbele, na sasa hivi tumeenda awamu na awamu, na sasa hivi kuna chama kingine ambacho kipo madarakani. Mzee Mohamed Saidi, karibu sana.
Ngoja nikwambie jambo moja.
Naam.
George Arnautoglo alikuwa hawapendi Waingereza kwa sababu ya ukoloni wao ili kukalia nchi za watu. Yeye alikuwa Mgiriki na Waingereza walikuwa wamekalia nchi yake. Mimi anadedithia Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi Tambwe ni katika watu watatu ambao walikaa nyumbani kwa Hamza Mwapachu. Huyu Hamza Mwapachu mtu muhimu sana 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 katika historia ya uhuru wa Tanganyika. Ni ajabu wanahistoria wetu hawajamgusa Hamza Mwapachu. Hamza Mwapachu kazaliwa mwaka 1913. Mwalimu Nyerere kazaliwa 1922. Tizama wamepishana miaka mingapi? Abdu Sykes 1924. Hamza yeye ndio alikuja na fikra kuwa sisi tusiingie kudai uhuru huu tukiwa wengine wako ndani wanadai uhuru, wengine wako nje. Na ndiye alimwambia Abdu Sykes, Abdu, wewe ukae pembeni, baada ya kumjulisha kwa Mwalimu Nyerere hii nafasi ya president hii baada ya Vedasto Kyaruzi kupewa transfer kupelekwa kwanza Kingolwira afu Nzega, na Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Kerewe, Kuwatoa hapa Dar es Salaam wasifanye siasa.
Kerewe.
Sema hii nafasi lazima achukue Nyerere. Nyerere atusaidia kutuletea watu wengine, isiyo ni jambo la watu wa Dar es Salaam tu, Dar es Salaam tu, Dar es Salaam, pwani pwani, hapana. Nyerere huyu anatoka Musoma huko, watu wakimwona pale, na mimi namjua huyu.
Musoma. Hebu nataka kupata walikuwa wanakutana wapi na mipango hii inafanyika
Ngoja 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 ngoja, haya maneno nazungumza Nansio nyumbani kwa Hamza Mwapachu, ambaye Hamza Mwapachu akimjua vizuri Nyerere. Kwanza akasoma naye Makerere, wakikaa bweni moja, halafu alikuwa naye Tabora, fahamu eh?
Ndio.
Akamwambia huyu atatuletea watu wengine. Watu wanaili chama bwana, si cha Waswahili peke yao, hiki chama chetu sisi sote. Nilikuwa nakwambia habari ya George Arnautoglo.
Ndio.
Si tu aliwapa Waafrika jengo hili wafanyie shughuli zao, Akiwapenyezea na pesa tano. Na pesa hizi alikuwa mtu anayezipokea alikuwa Ali Mwinyi Tambwe. Nikamwambia kuna watu watatu walikaa kumzungumza Nyerere kuja kwenye chama cha TAA kama kiongozi, president, rais. Hamza Mwapachu ndo kikao kikaa nyumbani kwake, na Ali Mwinyi na Abdu Sykes umetoka Dar es Salaam kwenda kule kwenda kumsikiliza. Tunakwenda mkutano 53 sasa wa TAA. Hamza unasemaje? Hamza alikuwa na akili nzuri sana, unaweza kuziona kwa watoto wake Bakari, Juma, unaweza kuona kwa watoto wake. Mwalimu ndo akaja akawa rais wa TAA ni Hamza. Na Hamza yeye alikuwa kazi yake kutafuta wale vijana ambao akiwatizama naona hawa wanaweza, tukafanya kitu sisi, tukawapiga tepe Waingereza wale, tukawazunguka,
Wazunguka.
Tukaleta watu wote, kwa sababu walichokuwa nakiogopa wasiingie kudai uhuru makundi mawili, kuna watu kutoka bara chama chao, watu wa pwani chama chao. Hii wamejifunza, wametizama India, wameona India, wameona wamekwenda kudai uhuru, Muslim League ile ya kina Ali Muhammad Ali Jinnah na Congress ya Gandhi na Nehru, wanapewa, wanakwenda kudai uhuru kwa Mwingereza, wao wenyewe wanatiliana shaka, wanapata uhuru leo, siku ya pili wanapigana. Hawakutaka wazee wetu ili umoja.
Kwa hiyo umoja ulikuwepo.
Hapo ndo hapo Hamza hapo ndio nasema kwa nini hawa watu hawatafuti historia hizi? Hakuna mtu anamjua. Utasoma kitabu cha tano chote, historia tano, hakuna mtu. Na Waingereza wenyewe wakikana na Hamza Mwapachu kwa staha sana, ingawa alikuwa anamuona kama mkomunisti. Maana Hamza Mwapachu ana edition ya Das Kapital ya Karl Marx, edition toleo la mwaka 1924. Mimi nimeiona maktaba ya Hamza Mwapachu, na inshallah tunasema hivyo, wana historia chuo kikuu cha Dar es Salaam watasikia na watahangaika kupata kuwajua watu wao. Watu wanaojua kina Hamza Mwapachu wako hapa, wanawajua. Hiyo ndio ilileta ushindi ule umoja wa tano. Tano hawakuwa wanagombana kwenye chama chao, walikuwa wamoja mpaka siku wanapata uhuru, na mpaka leo umeona ule umoja. Sawa, hakuna nchi ambayo inakosa misukosuko, lakini umoja huu waliweka wale wazee waliosika, wanataka salama nchi yetu sisi kwanza tudai uhuru tukiwa wamoja, tusidai uhuru sisi tukiwa katika makundi mawili.
Sasa hapo ameshampa kipindi hicho hayati baba wa taifa kwamba ndio kiongozi. Sasa hebu tuambie katika zile harakati mpaka anapita na kuwa kiongozi.
Tizama, unajua wakati mwingine watu wanauliza mbona Abdu alipotea vupu, hawamuoni. Ukitizama harakati zake kwa nyuma, Abdu si kama alikuwa haonekani, kwa sababu Abdu alipokuja katika mkutano wa tano, sasa wanaunda tano, Yeye angetaka angeweza kuwa vice president wa Mwalimu Nyerere, leo akasema nafasi achukue mzee Rupia,
Akapewa rupia.
kwa sababu wale wote wale katika wale wote wale Rupia ndio alikuwa mkubwa, mtu mzima. Ali Mwinyitambwe anasafiri na Nyerere safari ya kwanza kabisa, Mwalimu kubwa, anakwenda Lindi. Makilindi kulikuwa na matatizo, watu wa Waingereza wanawatisha watu, nyinyi msiingie chama cha tano hiki. Hiki chama cha tano, hawa Waswahili wanataka kuwaleta na kufanya vita vingine vya maji maji na Waingereza. Sasa ukitizama vita vya maji 1905 na 7 mpaka 50 ni kipindi kifupi.
Ndio.
Walioona ile dhiki wapo, wanaambia bwana, kama hii nataka kuwa maji maji, hapana, msitie. Walinyongwa watu hapa. Tizameni Kilwa, tizameni Songea pale, akina Abdurauf Songea Mbanu wamenyongwa pale, akina Khadija Piti Mkomanile, wanawake Wajerumani wamewanyonga hapa, wana hofu.
Kwa hiyo walikuwa bado walikuwa na hofu ile ya vile vita ambavyo walivipitia.
Sasa mkutano wa kwanza ule wa tano wa kwanza 55 wakaja watu wawili, Ali Mjale na Salumu Mpunga hapa. Wenzako watuambia, mwambie bwana Nyerere mheshimiwa aje Lindi, watu hawaamini kama hiki chama tunadai siasa kwa amani. Unajua sisi tunataka kufanya vitu na Uingereza, tutawaweza wapi Uingereza?
Hao wazee wawili walikuwa wametoka huko Lindi wakiwa vijana.
Wakati wa vijana, sio wazee, nitakuonyesha picha zao. Vijana walikuwa labda hatujafika tena miaka 30. Mimi nimewaona, nimezungumza wakati nimezungumza nao watu wazima. Ndio wameondoka pale Mwinyitambwe, Rajabu Diwani na Mwalimu Nyerere kwenda kusini. Na wanasema ule mkutano waliofanya Lindi golf course kwenye uwanja wa gofu ulikuwa Waingereza hawajapata kuona, haijapata kutokea kitu kama vile. Watu walijazana. Na baada ya kutoka pale ndio kusini yote ile tano ikawa imeendea Newala, Masasi kote ikawa tano. Tano ilikuwa na nguvu, huwezi kupambana tano.
Kwa hiyo baada ya harakati za hapa sasa mambo yamekaa sawa, akaenda kwanza kwenda katika mikoa mbalimbali. Baada ya kutoka kule Lindi.
Lakini ukisoma kwenye nyaraka za Sykes, mimi nimesoma kuna barua ya mwaka 54 tena imeandikwa kwa penseli.
Ndio.
Secretary General Mzee Mtemvu anamwandikia Ali Sykes, anamwambia Ali, tumekwenda Morogoro bwana kufanya mkutano na wazee wa ndani, hatukufanikiwa. Wazee hawatuamini kabisa kabisa. Ndio walipotoka pale ndio wakaenda Lindi, lakini Lindi uliwatia moyo.
Tunataka historia hii vizazi vinavyokuja wajue historia ya nchi yao.
Okay. Sasa Mungu akaja kusaidia zaidi. Fuvu lile la Mkwawa linarudishwa kutoka Ujerumani. Chifu Adam Sapi akamwalika Dossa Azizi na Abdul Sykes kuja kupokea fuvu la yetu kwa babu yao. Sasa katika mazungumzo faragha, Abdu na Dossa wanamwambia chifu, anamwambia chifu, sisi hawa Waingereza hawa tutakuondoa hapa, tutakuondoa na tumeshaanzisha chama cha siasa. Asema naam, tumeshaanzisha chama cha siasa. Sasa vipi? Asema chifu lazima uingie utunge mkono. Asema chifu alipewa kadi siku ile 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 kwa Chifu Adam Sapi Mkwawa, lakini watu hawajui ni katika machifu wa mwanzo kabisa kuiunga mkono TANU, ingawa kwa siri. Sasa ikawa pale tena na pale Iringa wanasema kulikuwa na watu wawili wenye nguvu. Chifu mwenyewe Adam Sapi alikuwa na nguvu, alikuwa kijana, lakini asema na Abbas Max alikuwa mtu maarufu. Kwanza alikuwa tajiri, kijana tajiri, alikuwa na biashara basi. Kwa hiyo alikuwa na nguvu, na Nyerere akapata watu wa kimji kumuunga mkono.
Hao watu wa kimji ambao tunasema wazee wa Dar es Salaam ambao walifanya harakati zote hizi, ndo tunataka tuwafahamu hao wazee sasa.
Hapo Dar es Salaam bwana, katika wazee kwanza kabisa Sheikh Suleiman Takadiri. Sheikh Suleiman Takadiri yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa baraza la wazee.
Ndio.
Lilikuwa na wajumbe karibu 120. Ilikuwa kwenye mikutano ile ya TANU. Kwanza juu anapanda Sheikh Suleiman Takadiri, nafanya dua, alafu yeye anamjulisha Nyerere kwa wananchi, anashuka. Wasemaji watano walikuwa watatu, Suleiman Takadiri na alikuwa mzungumzaji hasa mwenye kumfahamu, anasema Titi Mohamed, sina haja kusema, hakuna mtu asimjue Titi.
Bititi, umekuja sasa kwenye nafasi ya wanawake.
Wewe ushapata kumsikia Titi?
Wazee sasa kwa kipindi hicho akiwa vijana wanafanya harakati.
Bititi mimi nimezungumza naye, utachoka, utii neno. Na Mwalimu Nyerere. Mwalimu anaacha mwisho kwa sababu vile vimbwenga vya Bititi peke yake. Bititi alikuwa na mzungumzaji. Nyinyi Waingereza nyinyi, nyinyi Waingereza nyinyi, nyinyi hamjui kukataliwa, nyinyi hamna kwenu. Si tumekuambieni muondoke, ondokeni bwana, mtutie nchi yetu.
Hapo anazungumza katika majukwaa.
Hapo Mnazi Mmoja hapo. Wazungumzaji wakubwa nakwambia watatu, Sheikh Suleiman Takadiri, Mwalimu Nyerere na Bititi Mohamed. Alafu kulikuwa na Bi Halima.
Bi Halima.
Bi Halima.
Jina moja tu, Halima binti Hamisi.
Hapana, Halima binti Hamisi. Hamisi. Wanasema ile nafasi ya Titi ilikuwa aidha awe Bititi au Bi Halima. Bi Halima yeye wakati ule msichana binti alikuwa ana madrasa, alikuwa mwalimu wa madrasa, anafundisha Qurani. Chuo chake kilikuwa mtaa Kariakoo. Sasa hivi nyumba yake imejengwa, siku hizi makaro yote ni magorofa, kuna hoteli kubwa sana pale. Ndio ilikuwa pale. Lakini ikawa ile kura kama imemwangukia Bititi.
Bititi.
Kwa hiyo Bititi ndio akawa kiongozi wa wanawake. Alafu kulikuwa na Hawa binti Maftaha. Mimi nimemwona Bi Hawa. Wote hawa walikuwa Bi Hawa na Bititi ndio walioleta nyimbo za Lele Mama
Za hamasa zile
za hamasa. Lakini kabla hawajakwenda Mnazi Mmoja, lazima pafanyike mikutano ya ndani.
ya ndani.
Ndio namleta Abdul Sykes. Abdul Sykes humuoni baada ya mkutano kuundwa chama cha TANU. Sasa Abdul Sykes ile kazi sasa kwa mbele pale humuoni, pale wako viongozi kwa nafasi zao. President, afu kulikuwa na, unajua zamani kulikuwa na president wa TANU na kulikuwa na mwenyekiti wa TANU. Mwenyekiti wa TANU alikuwa mzee Clement Mohamed Mtabila. Sasa jioni Abdul Sykes alikuwa market master, ndo mkubwa wa soko la Kariakoo. Nafasi ile ilikuwa imeshikwa na Mwingereza mmoja akiitwa Brian Hodges.
Alipoondoka nafasi ile akachukua Abdu Sykes. Nafasi ilikuwa ina nguvu sana nafasi ile.
Umetaja nasema wale vinara, lakini kuna wengine hawa chini chini ambao pia walikuwa wanaunga mkono.
Ngoja ngoja, sijamaliza kipande kimoja.
Kipande kimoja.
Ni kuwa jioni kama kesho wanakuwa na Mnazi Mmoja mkutano sasa. Wanakutana kwa nyumbani kwa Abdu Sykes, kwa Market Master pale, nyumbani kwake pale. Sasa pale wanakutana kina mama wote, na kulikuwa na bibi mmoja maarufu sana, Bichiku binti Saidi Kisusa. Huyu kwa umri alikuwa mkubwa kwa shinda wote kina Titi. Nyumba yake ilikuwa mtoa Mchikichi hapa, na huyu aliolewa na Sharifu Abdalla Atas. Sharifu Abdalla Atas alikuwa vile vile soko la Kariakoo chini ya Abdu Sykes kama kolekta wa nafaka akichukua ushuru.
Ushuru.
Utaona kuna picha Mwalimu Nyerere anasindikizwa uwanja wa ndege safari ya Yuno ya kwanza. Kapiga picha na wanawake wanne wote wamevaa mabaibui yale kizamani ya ukaya yale. Jiulize wale wanawake wamefika vipi pale? Jiulize mwenyewe watafika vipi wale wanawake pale? Wa kwanza huku ni Bichiku binti Saidi Kisusa, wa kwanza kushoto Bi Tatu binti Mzee, katikati yuko Bi Titi Mohamed, alafu hapa pembeni yake kasimama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Titi.
Alafu kuna wanawake wawili majina yao mpaka leo sijaweza kuyapata. Msiba mkubwa. Vipi watu muhimu kama hawa watu hawajui? Kwa sababu Dar es Salaam ulikuwa mji wa Waislamu, si rahisi kumtoa mwanamke uwani jipiga ushungi ukampeleka mbele ya watu pale anaimba na kupiga vigelegele.
Mbele ya wanaume kule.
Ilikuwa ni kitu kipya. Lakini Bichiku mke wa Sharifu Attas, Sharifu hao, mke wa Sharifu, na mwenyewe anawaambia watu tokeni, tumeondoa Mwingereza hapa. Ni kisa. Alafu kulikuwa na Bi Mwamtoro binti Chuma, nyumba yake iko hapa. Hii ofisi ya tano hii, wakati huo ilikuwa ofisi ya taa. Nyuma yake nyumba ya Bi Mwamtoro binti Chuma. Sasa mnataka kuna kesho, mnataka kuna mwalimu atatutubia Mnazi Mmoja. Lazima tufanye mikutano ya ndani, tunafanya nini kesho kuonyesha nguvu. Sasa Bi Mwamtoro nyumba yake ile ilikuwa ua na ua, anavunja ile ua. Zamani ua wa makuti tu. Unavunja ule wa makuti, anaunganisha ua mbili zile, wa nyumba yake na nyumba ya ofisi ya tano ile. Mwalimu anakuja. Alafu wanawake walikuwa siku zote wanakaa kule kwa Bi Mwamtoro, sio kwa mwanamke mwenzao. Wanaume wanakaa huku. Kuna picha imepigwa mwaka 1970. Bi Mwamtoro anapiga kura uchaguzi wa rais wa mwaka 70, na bila shaka alikuwa anamtilia Mwalimu Nyerere. Si ndio mtu wake alikuwa akizungumza kwenye nyumba yake?
Ndio.
Na hiyo nyumba sasa hiyo mwanae Bi Mwamtoro Sheikh Haidar Mwenyemvua walikuwa na katika matawi makubwa hapa Dar es Salaam, lilikuwa pa Kisutu. Wakalihamisha ile tawi wakalipeleka mtaa wa Mvita, tawi kuu katika matawi makubwa. Na tawi lingine kubwa kabisa Dar es Salaam lilikuwa mtaa wangu ule wa Jaribu, niliponifuata pale Jaribu, nyumbani kwa mzee Ali Msham. Kuna picha ukionyeshwa ndio kama ingekuwa ni maneno matupu watu wangesema hizi hadithi za kutunga. Unamwona mwalimu kasimama hapa hapa, kasimama Ali Mshamu na wazee wengine, wakenda viongozi wote watano pale. Kuna picha pale, yuko Sheikh Usman Takadiri, yuko Zuberi Mtemvu, yuko mwalimu. Na siku ambayo mwalimu anakwenda Umoja Mataifa, asubuhi yake pale ilifanywa dua kubwa sana, iko picha. Mtaa mzima umefungwa ule, umekuja mashaka pale kufanya dua.
Ya kumwombea aende.
Tano ilikuwa na nguvu bwana, tano ilileta umoja. Wazee wetu nimekuambia, Hamza Mwapachu huyu mtu alikuwa hatari, na ndio maana Waingereza walikaa naye kwa tahadhari sana, walikaa naye kwa tahadhari kubwa. Manake naweza kukuambia mimi kama singekuwa rais Mwalimu Nyerere, basi labda ingekuwa Hamza Mwapachu.
Na baada ya hapo sasa amepata kuungwa mkono, wanawake pia wakiwemo. Sasa wale ambao walikuwa wakitoka katika maeneo ya pembezoni kipindi hicho, sijui ilikuwaje?
Bi Asha pembezoni kuna Zarura binti Abdurrahmani na Nyange binti Chande. Nyange binti Chande yeye alitoa nyumba yake nzima Tabora kwa patano wafanya ofisi. Halafu kulikuwa na Zarura binti Abdurrahmani, huyu alikuwa mhamasishaji na alikuwa akiuza kadi za tano soko la Tabora akishirikiana na German Pacha. Katika wale watu 17 wale watu watano, kuna mtu mmoja tu German Pacha. Mimi nimezungumza naye na alifurahi sana kwa sababu alikuwa akimjua babu yangu.
Umetaja Tabora, tumetaja kusini huku, lakini pia tunajua kuna maeneo kama karibu ya Bagamoyo hapa.
Kusini Sharifa, kusini kulikuwa na Sharifa binti Mzee, binti Mzee.
Sharifa binti Mzee. Wanawake hao na wataja.
Wanawake huyo. Sharifa binti Mzee alikuwa mkono wa kulia Mwalimu Nyerere Lindi huko. Alafu Moshi kulikuwa na Amina Kinabo, Halima Selengia, Lucy Lameck msichana mdogo kabisa, wakati huo alikuwa na miaka 24. Kulikuwa na mama binti Mwalimu. Wale wote walikuwa tano, wale kina mama wale wote walikuwa watu wa biashara wao, ndio walinyanyua TANU, kwa sababu TANU tatizo kubwa lilopata Kilimanjaro, Moshi, kuna Wamangi.
Au mama
Utaingiza vipi chama cha TANU Marangu kwa Chief Mareale ama Machame kwa Chief Abdiali Shangali, unaingiza vipi TANU? Kwa hiyo TANU ulianza kupata nguvu kwanza Moshi mjini, akina mama hawa.
kina mama ndo walipenyezwa pale.
Lakini maskini Mungu, hakuna Wachaga anajua hawa, wala hakuna ambaye amefanya utafiti na kueleza habari zao. Hujamsikia Halima Selengia akitajwa popote. Na mwana huyu mama Amina Kinabo ameishi mpaka utu uzima wake, kafanya mafunzo ya mgambo. Kuna picha amevaa uniform za mgambo, utaona ule uzalendo hawa ambao walinyanyukia nao. Na Halima Selengia mwalimu mara ya kwanza kaenda Moshi, alifikia Kensiu, ndio ilikuwa hoteli kubwa. Safari akasema mwalimu hawezi kukaa hoteli, akafikia nyumbani kwa Bi Halima binti Selengia. Mimi nilikwenda kuiona ile nyumba ya Bi Halima ambayo mwalimu alifikia, lakini nyumba hizi zote zimebadilika, zile hali zao zamani zipo, watoto wakishazirithi zile tena zinachukua extension, mafremu ya maduka, haipo ile nyumba yenyewe halisi. Mwami Teresa Ntare,
Mwami.
Teresa Ntare.
Mwami
Mimi kana hadithia mwenyewe namsikiliza. Yeye ndo alileta TANU Buha wa Waha.
Kigoma.
Yeye ndo kaleta TANU pale, na kadi 3000 alizinunua yeye, kamtuma mtu Dar es Salaam azilete, na alizigawa usiku mmoja, kwa sababu siku ya pili ya tatu walikuwa wanakuja zile commission za Umoja wa Mataifa kuzitizama. TANU iko kila mahali. Buha ilikuwa haipo TANU kwa sababu yeye chifu pale hawezi kuwa TANU.
Kabla ya kumaliza pia nataka kujua ujasiri waliokuwa nao hata hao kina mama kwa kipindi hicho, wengine wakiwa wasichana.
Sasa mnakwambia huyu jasiri, huyu chifu huyu Waingereza ndo anamweka mwami.
Mwami
Yeye anafanya kazi na Uingereza, kawasaliti Uingereza, kaleta 3000, alafu usiku kwa usiku zile kadi akazigawa, na akaambia mzishike, mzifanyie hivi zionekane hizi kadi za zamani.
akaingia ukutani.
Yeye kana kabisa mwenyewe Mwami Teresa Ntare nyumbani kwake pale na mumewe Chifungua. Ambia zungumza na mamako huyu, usimuone hivi mamako huyu kafanya makubwa huyu. Tulikuwa tunazungumza machifu waliounga mkono TANU. Mami Teresa Ntare.
Ama hakika ni historia ndefu sana ambayo pia itaendelea kuzungumzwa na wazee hawa ambao pia tutawapata ambao wanajua historia ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na ukombozi wa Afrika kwa ujumla. Tutaendelea kujifunza, vijana wa kileo ama vijana wa kisasa waendelee kujua historia ya nchi yao. Nikushukuru sana Mzee Mohamed Said kwa muda wako.
Asante. Asante.